AZIZ Ki. Ilipita kama tu mjadala wa kawaida, lakini kiuhalisia inasemekana kwamba kiungo huyo mshambuliaji wa klabu ya Al Ittihad ya Libya, Stephane AZIZ Ki, anahitaji kuvunja mkataba wake wa ndani na timu hiyo, lakini AZIZ Ki inasemekana kwamba hana furaha na maisha ya Libya. Ni rahisi ama ngumu kwa kiasi gani kuweza kuvunja mkataba na klabu hiyo ya Libya?
Ni rahisi tu kama na hela.
Yeye mwenye mchezaji
Kuvunja mkataba Betha sio kitu cha mchezo Unajua.
kidogo.
Na Libya wanalipa. Libya wanalipa kweli kweli kwa sababu mtazame kama ile midfield wa Berkane yule Kamara.
Kamara
Ni mshindi wa AFCON. Amesajiliwa na moja ya klabu ya Libya. Sio maisha, wanalipa kweli kweli. Mtazame mtu kama Kibu Dennis.
Kibdi.
Mkataba wake umebakisha miezi 6, lakini klabu ya Libya imetoa a lot of money.
Yes.
Kwa hiyo kama wanawewe wanakulipa vizuri.
Hata Baleke alikuwa anacheza ligi ya Libya huko.
Yes, kama wao wanakulipa vizuri kwa maana salary na signing fee, mzee wangu, ukienda mezani kwenda kuvunja mkataba nao, uendi kupeleka maneno pale. Kwa hiyo kama yeye anasema ana furaha, hakuna shida. Awape hela wale basi.
Na Juma Shabani hapo hapo kwa Stephane AZIZ Ki imekuwa na akihusishwa na kurejea kwa upande wa klabu ya Young Africans, klabu yake ya zamani.
Aende anapoenda.
Pengine unaona ufalme wa Stephane AZIZ Ki tena ndani ya klabu ya Young Africans?
Jana baada ya hiyo story kuna clip inasambaa ya Omari Nyembo.
Yes, Ommy Dimpoz.
Omidimpo akiwa na Stephane AZIZ Ki.
Ndio.
Alimuuliza kwamba nimesikia unarudi Yanga. Azizi akamwambia inshallah. Ommy Dimpoz akamwambia Aziz Ki akamwambia huwezi kujua inshallah. Kwa hiyo ni story ambayo ilikuwa inazungumzwa na mimi na Mkenge tulikuwa sehemu moja kati ya nadhani ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, tulikuwa tumekaa sehemu tukasikia hiyo taarifa. Lakini hatukuweza kuiposti kwa sababu
ya mahusiano na huyo mliosikia kwake.
na huyo itaonekana kwamba kifua una, umeelewa?
Friji lako umeme wa buku, kompresa mbovu.
Friji yako, yes, kwa hiyo nilimezea mate na niliishi nayo.
Japo ilikuwasha.
Ilikukaba.
Na inakuwasha mpaka leo.
Na sikuwahi kuitoa hiyo taarifa. Umeelewa? Nasubiri kidogo muda ufanyaje usogee, kwa sababu na baadhi ya evidence ambazo nikizijumlisha nikiziachia kwenye hiyo taarifa inaonekana ni taarifa ya maana. Kwa hiyo nilianza kuzisikia hapo. Na hichi ambacho anachokifanya Ommy Dimpoz, kwa sababu Ommy Dimpoz pia alikuwa ni sehemu moja kati ya washikaji wa Stephane AZIZ Ki. Na alichokifanya hicho jana ni kwamba ameenda kuichochea zaidi safari ya Stephane AZIZ Ki. Lakini kwenye issue ya ufalme mimi namuona Azizi ni kama Chama tu ndani ya klabu ya Simba. Chama anaweza akastruggle sehemu zote, lakini anaporudi katika upande wa kikosi cha Simba Sports Club unaiona hiyo impact ya moja kwa moja. Na Mkenge hapa mwanzo alizungumzia kwamba issue ya kwamba kwa nini Azizi na wakati Young Africans wana Allan Okello, si ndio?
Okay.
Kistaili ya uchezaji inawezekana kuna baadhi ya vitu wakawa wanashabiana au wakawa wanapishana baadhi ya vitu, lakini unavyomzungumzia Azizi kuna hiyo impact ambayo unaipata.
Iko tofauti.
Mtu ameshathibitisha kama yeye ni
Umeelewa? Azizi amethibitisha ndani ya misimu mitatu akiwa kwenye ligi ya NBC. Binafsi namuona Azizi ana sio, yani hii haihitaji mjadala. Azizi ana quality kubwa kuliko Allan Okello.
Allan Okello.
Azizi kuna moment ambazo Yanga
Lakini inategemea anarudi vipi kaka.
Lakini pia anaijua vizuri ligi ya Bongo kuliko Allan Okello.
Ndio maana yes. Ndio maana nasemaje?
Nisikilizeni, ndio maana subiri Juma, samani. Betha, mfano wangu mimi halisi kabisa. Luis Jose Miquissone.
Jose Miquissone.
Sijui umeelewa? Azizi na anaijua kweli ligi ya Bongo. Kama ambavyo Miquissone alikuwa anaijua.
Sasa hapo Mkenge kuna vitu viwili tofauti.
Vipi?
Unamzungumza Azizi ambaye yuko active mpaka sasa hivi. Tangu atoke kwenye ligi ya Tanzania ni msimu mmoja umeisha.
Yaani mfano mzuri Juma ulikuwa ni ule wa Chama.
Azizi, yes, Azizi anacheza mpaka sasa hivi. Miquissone ameenda National Al Ahly, alikuwa hachezi.
Hakuwa anacheza, ni kweli?
Lakini baada ya hapo amepata injury ambayo amekaa miezi mingapi? Miezi 6,
Muda mrefu, muda mrefu.
Miezi 6.
muda mrefu. Kwa hiyo Simba amekuja kama sehemu ya kuanza kujitafuta. Ukiachana na injury ambayo Miquissone alikuwa nayo, pia hata weight ambayo ulikuwa ukimwangalia unaona imeongezeka.
Iliongezeka.
Kwa hiyo alikuwa na kazi ya kwanza kushusha weight, kazi ya pili kuanza kujipambania kuweza kurejea kwenye hali yake ya ufiti. Uliona Pacome baada ya kukosekana kwa muda mrefu hapa alivyokuja kupewa mechi. Mfano mzuri tu yao, angalia mechi za mwanzo na mechi za sasa hivi namna ambavyo anavyocheza.
Mwanzo ulikuwa unamuona kuna namna hafiki kwa sababu anahofia kwamba hii mimi imenikalisha msimu mzima nikiwa nje.
Anaogopa.
Anaogopa kufika moja kwa moja. Lakini kuna baadhi ya mechi za juzi nimemuona Yao sometime mechi ambayo amecheza kama fullback namba 3, mechi ya mwisho, kuna muda Yao amepewa pass, ameshoot nje ya box. Kuna mtu akaniambia kwamba ukishaanza kumuona Yao anashoot mpaka nje ya box, ina maana tayari amepona kwa 100%. Kwa hiyo kuna hiyo hali ya wachezaji ya uoga, anapotoka kwenye injury kubwa akiingia moja kwa moja, huwezi ukaona hiyo impact yake. Ndicho kilichokuwa kwa upande wa Luis Miquissone.
Jose Miquissone.
Angalia baada ya Miquissone kutoka ndani ya klabu ya Simba akaenda akasajiliwa Yudisong. Alikuwa MVP na alikuwa na magoli zaidi ya 11. Kwa hiyo kuna hayo maajabu ambayo unaweza ukafanyaje ukaona. Miquissone kwa Simba lilikuwa ni swala la muda tu. Kama wange take time tena kuweza kumuongezea mkataba mwingine, nadhani yes, alikuwa anaimarika zaidi.
Tustiki hapo kwa Aziz.
Kwa hiyo kwa upande wa Azizi namuona ni mchezaji ambaye yuko active. Tumeona akiwa na Wydad alikuwa anapata hiyo nafasi. Baada ya kwenda Al Ittihad pia huko Libya, unaanza kuona bado alikuwa anapata hiyo nafasi. Kwa hiyo alikuwa anacheza kila siku. Na siku moja tumekaa, kuna mtu akawa anatuambia mazoezi ambayo wanayofanya kule na mazoezi ambayo tunao sisi hapa Tanzania ni vitu viwili tofauti. Ndio maana nasema imani yangu Azizi ni kama vile Chama anapoenda kwenye upande wa kikosi cha Simba Sports Club. Naamini Azizi hata anaporejea ndani ya kikosi cha Young Africans, hata akina Pacome watakuwa ni, yani Pacome hawezi akawa star zaidi ya nani? Ya Stephane Aziz Ki. Huo ndo uhalisia. Na kama kuna kitu ambacho Young Africans amekuwa anakimisi zaidi, nilikuwa namsikiliza mmoja kati ya viongozi wa Simba, nadhani tutafika huko, alikuwa anazungumzia impact ya Arsenal kwenye mechi dhidi ya PSG, akasema advantage pekee ambayo Arsenal wako nayo kwenye mipira ya dead ball, kitu ambacho Yanga wanakimisi kwa sasa hivi. Azizi nani Okello anapiga lakini huoni katika energy hiyo na afungi magoli pia aina hiyo. Kwa hiyo Yanga wamemkosa mtu wa design hiyo. Azizi ana hizo moment ambazo anaweza akakupa. Yaani Azizi anaweza akasimama hata katikati ya uwanja ukamwijia mpira yuko peke yake na madefender labda wawili, akashoot goli. Nani Yanga ambaye mwenye uthubutu huo wa sasa hivi?
Hakuna.
Akipiga Duke Abuya amepaisha. Akipiga Max yuko ndani ya box na bado anapaisha. Kwa hiyo kuna namna pia Azizi amekuwa ni sehemu ya kiongozi ndani ya timu. Sio kwa maana ya ukapteni. Azizi ana ile morali, ana ile nafsi ya ushindani, kitu ambacho kwa wachezaji wa Young Africans ambao naona sasa hivi hawana hiyo njaa. Kitu ambacho Chama ambacho ameenda ukiofa zaidi Simba ni ile njaa ya mafanikio. Chama ametoka Simba ambayo haijashinda ubingwa zaidi ya misimu mitatu, ameenda Young Africans, ameenda ameshinda ubingwa. Msimu huu unaona kuna huo uhitaji kwamba bwana, nimetoka kwenye klabu ambayo watu wameniandaleti, nimezeeka hivi na hivi, hawa wameniamini tena, mabadiliko unaona.
Na mabadiliko tumeyaona.
Kwa hiyo wanakosa wachezaji ambao wenye njaa na kiu ya mafanikio zaidi.
Sahihi kabisa. Bila shaka kupitia Royal Win Plus unao nafasi ya kuweza kucheza mchezo wote ule kwa spini ya shilingi 500.
Hivi mzee, subiri.
Kuna mchezo wa Aviator, kuna Seven Fruits, lakini pia iko michezo mingi, michezo zaidi ya 5,000. Tumia nafasi hii kuweza kurusha kindege ama kucheza mchezo huu wa spini ya shilingi 500 uweze kuingia kwenye ile draw ambayo inatoa washindi ambao wanaondoka na gari kali aina ya Toyota Harrier. Lakini pia wewe mwenye simu ndogo unao nafasi, usijikatie tamaa, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli tupate mapumziko.